Naam, karibu tena mtazamaji. Ziara ya Rais William Ruto nchini Marekani wiki jana imeleta mchanganyiko wa hisia mbalimbali nchini. Ziara hiyo imeacha mianya ya masuala ambayo hayakushughulikiwa, huku maswali iwapo Kenya itatimiza makubaliano hayo yakiibuka. Mwanahabari wetu Winfrey Owino na taarifa hiyo.
Rais William Ruto anakuwa rais wa kwanza katika bara la Afrika kupata ziara ya kimataifa Marekani tangu Donald Trump alipochukua hatamu ya uongozi kwa mara ya pili. Duru za kuaminika zimeonyesha kuwa kilichompeleka Ruto Marekani ni kuzungumzia maswala ya usalama katika mataifa ya Afrika Mashariki alikoshuhudia makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda baada ya Kongo kushinda kesi hiyo kwenye mahakama ya kimataifa ya EACJ mjini Arusha, Tanzania.
What comes next now is to appeal to the two parties, that is the Democratic Republic of the Congo and the Republic of Rwanda, to implement successfully this agreement.
Kenya imefanya makubaliano ya shilingi bilioni 206 na serikali ya Marekani ambayo itaruhusu fedha za msaada kupeanwa kutoka kwa serikali moja hadi nyingine na sio kupitia mashirika yasiyo ya serikali kama ilivyo awali. Haya yamejiri miezi michache tu baada ya Trump kusimamisha misaada kwa mashirika hayo.
We work together towards the success of what President Trump has put together.
Kutokana na historia ya ufisadi hapa nchini, je, Kenya itaweza kutumia fedha hizo vilivyo? Mnamo mwezi Aprili mwaka huu, Rais Ruto alifanya ziara ya siku 4 Uchina, jambo ambalo halikupokelewa vyema na Marekani na wakatishia kuchunguza uhusiano wao na Kenya. Ziara hii sasa inaiweka Kenya kwenye darubini ya Rais Trump ambaye amekuwa akifanya maamuzi ambayo wengi wameyataja kuwa na utata, na vilevile huenda Uchina ikaguswa na ziara hii. Kwa zaidi ya miongo miwili, wafanyabiashara kutoka Afrika wamekuwa wakiuza bidhaa zao Marekani bila kutozwa ushuru chini ya mkataba wa AGOA ulioisha Septemba mwaka huu. Katika ziara yake, Ruto na Trump hawakugusia suala hili licha ya wengi kutarajia ziara hii kuzaa matunda na kutoa mwelekeo. Winfrey Owino, KTN.
Naam, tuangazie siasa sasa. Ushindi wa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki.